Vile mnajua ni bunge president, wengine wanaita ghetto president. Mimi kitu naweza omba vijana Kenya mzima ya kwamba tunaenda kwa election, na mimi kama bunge president naomba amani.
I'm the women representative Bunge la Mwananchi. Nataka kuomba wamama mjitokeze kwa wingi, mpige kura na mjitokeze kwa wingi mchukue kura.
Ningependa kusema Wakenya, naomba mchukue kura.
Wakati umefika tulete mwamko mpya katika taifa letu la Kenya, na mwamko mpya utaletwa tukipiga kura kama Wakenya.
Wamama wa vijana wajitokeze kukata kura.
Mpenzi mtazamaji wa Rofina TV, karibu tena tuendelee ndani ya show Bunge la Siasa. Na kulikuwa na joto sana ndani ya studio, nikaamua tuende break watu wapate kopo la maji kidogo, sababu nilikuwa naona kama watu wanataka kumenyana vita kidogo. Tutakuwa tunaingia kwa mada ya pili ambapo gazeti la Standard linasema ya kwamba huenda kiongozi Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wameficha kadi. Unajua ile wakati unacheza kadi kuna ile nyingine mtu ficha ile unakuja unamaliza nayo game. So inasemekana kwamba Mudavadi Macharia ndio mwenye atakuwa wanaidhinisha kukua kiongozi ambayo kila mtu ataendorse kwenda kumemenyana na Hustler. Wanasema ni wanachezea Hustler akili kidogo. So kwa ndugu zetu kwa studio tuko na anajiita kiongozi Edu ambaye ni UDA, na tuko na kiongozi Anita ambaye ni women rep, yani kiongozi wa bunge women rep, na tuko na kiongozi president wa bunge la mwananchi, na tuko na ODM na pia ni mwanaharakati muite Una. Ningependa tu kuuliza kwa kauli yenu, mnakubaliana na gazeti ya Standard ati kuwa Rais Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga eti wameficha Mudavadi ndio huenda wanachezea poka ndugu zetu wa Hustler? Mngependa kukubaliana naye? Ningeanza na wewe kidogo kwanza, utuambie kama unakubaliana na hiyo kauli ama ni porojo ya gazeti tu.
Hiyo nafikiri ni project ya gazeti, na hiyo ni maoni tu ya gazeti ama ya watu, kwa sababu iko watu waja believe ya kwamba mimi si nasema hivyo kwa sababu mimi ni supporter wa Raila, but Mudavadi pia anaweza deserve kukuwa president, but ukweli nyiko ni kama wewe uambie mtu eti msichana anapita pale ni msichana mrembo, alafu mtu anashinda akimtongoza, alafu mwingine ako kwa nyumba, alafu anasema eti hiyo ni strategy ya wewe unaongelesha tu huo msichana, alafu mwingine ndiye atakuja kumchukua. Hiyo hata wewe mwenyewe ukiangalia jamani, haiwezekani. Hata wewe mwenyewe ukiangalia hii haiwezekani. So mimi hiyo ni nini, kwa sababu Mudavadi namheshimu na nampenda, kwa sababu Mudavadi akikuwa president pia itahesabika ya kwamba Western Kenya wamepata president. Hatujaipata president. Na Luhya community pia wamesimama na Raila Odinga for so long. Na Mudavadi akichukua, Raila akichukua, itakuwa tu sawa kwa sababu uongozi ijaenda pande hii. But ukweli nyiko ni mimi upande yangu saa hii ukiangalia supporters wa Raila na ukiangalia Kenya, mood ya Kenya na hii mtu ambayo Kenya sasa hii inaweza hitaji, mimi kwa upande yangu naona Raila Odinga anaweza kuwa best kulingana na economy sasa iko kwa Kenya. Jua nini? Ukiangalia hao wanaume
Nikatize tu kidogo. Kulikuwa wanasema nani Mudavadi kidogo ako na tajriba muhimu kwa kipande yake, sababu amekuwa waziri mkuu, ni deputy waziri mkuu, na amekuwa pia ni deputy president, na wanasema tena amesomea economist, na wanasema ni mpole kama aliyekuwa Rais Kibaki vile ni mpole.
Yeah.
So wanasema ni mtu anaelewa economy. Kulingana vile vile wanasema, ungependa kukubaliana na hiyo? Mudavadi anaweza kuwa the best president.
Unajua mimi
Alafu pia kuna kauli nyingine wanasema pia nani mzee atamezeeka sana.
unajua mambo ya kuzeeka sana, hiyo pia sidhani kama anaweza kubaliana na mtu, kwa sababu Kenyatta akichukua president alikuwa na umri kubwa kuliko Raila Odinga. Joe Biden ambao sasa ni president ya US ameshinda Raila Odinga na umri.
Sasa ninarudi tu kwa mwanadada kabla nirudi kwako. Unakubaliana na kauli Skako limefichwa chini, wameficha kadi chini, sasa wanataka kuizindua mwaka ujayo, ambaye ni mheshimiwa ni Mudavadi. Ati Rais Uhuru na Mheshimiwa Raila wameficha chini ya mnazi tu, wameficha Mudavadi, sasa watakuwa wanamtoa kama yeye ndio anaenda kumemenyana na Hustler.
Oka na ukiongeza na baba, rais wa Kenya anaenda kutoka hapo. Siwezi sema ni nani, lakini rais atatoka kwa hiyo group ya Raila Amolo Odinga, Mudavadi na ni hao tu, kwa sababu kama sasa hivi Wetangula hana chama, siwezi sema anaweza kuwa rais. Yeye kibinafsi hana chama. Watu wana chama ni Gideon Moi, Mudavadi na Raila Amolo Odinga.
So kwa upande wako uende ukakubaliana na hiyo gazeti ya Standard?
Siwezi kubaliana naye, siwezi kataa.
Oh, uko hapo katikati,
Na
Kila mtu
uko
ajijui
auze sera yake, kila mtu auze sera yake, lakini kwa sasa baba ameuza sera yake na tunajua anasimamia nini.
ati ati. Kauli yako ni gani, Mr. Edwin?
hii Kenya. Nashukuru sana. Hii Kenya yenyewe iko na watu wengi wamechanganyikiwa, yaani hawajajua Kenya yenye wanaishi na ni nini inaendelea taifa hili la Kenya. Yaani iko watu wengi sana wamechanganyikiwa, lakini tutawasaidia kuwapa mielekeo ama mwelekeo thabiti. Kwanza tunapozungumzia kuhusu Musalia Mudavadi, nashukuru sana gazeti ni gazeti gani umesema?
Standard.
Standard wanatafuta watu wanunue gazeti. Nashukuru, ni muhimu. Waandishi wa habari ni wale wale tu, na news ni ile propaganda na porojo. Lakini ikiwa ya kwamba muungano wa handshake una mizani kwamba unamleta Musalia Mudavadi kuwa rais ya nchi, vile rafiki yangu amesema, hata kama au katika chama cha baba, kulingana na mazungumzo yake, kidogo strategy hiyo bado haijaiva. Watu wa magazeti wameiba hiyo strategy, lakini haijaiva. Musalia Mudavadi ni nani? Umesema mambo ya profession, sio yako na economy nini. Kuna tofauti na Musalia anastahili ya hiyo itoke kwa hiyo kazumba kwamba eti mimi nitakuwa rais kwa sababu nilikuwa finance, ninajua kuchora. Kenya ina hiyo. Tofautisha siasa ya Kenya hii vile imekuwa na mambo yako ya masomo. Yes, Mudavadi amekuwa kwa hiyo comfort zone kwamba economy ameipanga, amekuwa akipanga vitu, amekuwa akipanga, lakini sasa tofauti ya siasa ya Kenya ya saa hii ni nani atakayekuwa rais ama anastahili kuwa rais? Nitakumalizia nikikwambia hivi. Musalia Mudavadi hiyo ni ndoto. Kwa sababu one, Musalia Mudavadi yeye mahali anapotoka, tuseme tu ukweli. Waluhya kwanza amewaweka pamoja. Unajua kura ya Kenya hii ni kwamba umeweka nani pamoja. Nitaweza sema baba at least ameweka watu wa kutoka Nyanza, that is Lowland, amewaweka pamoja. Hakuna stronghold yake. Raila Musalia Mudavadi yako na stronghold gani? Waluhya kama ingekuwa ni Musalia Mudavadi yako na stronghold, hatungekuwa na TNA katika Western Kenya. Hatungekuwa na Ford People Western Kenya.
Sasa nitakatiza kidogo, nitarudi kwako baadaye nipate tu kauli ya Brady Louna.
Nikimalizia,
Wishful thinking. Hiyo zinatoka wishful thinking tu ya kufikiria. Maana kwa siasa lazima pia ujitokeze upambane. Sasa niambie kwa ufupi, naibu Rais Ruto vile amezunguka Kenya mzima hivi, alafu mtu mwenyewe ajitokeze aseme nipatie hiyo UDA nisimame nayo. Kitu haiwezekani.
haiwezekani, haipo Kenya, hiyo ndio ukweli.
Raila hajasema ana campaign, lakini labda wewe ndio kwa mtu mjinga ndio hujui kama Raila anataka kuwa president.
Lakini kidogo nikatize, baba hajatangaza kulingana baba hajatangaza akasema yeye anasimama.
So labda ndio nasema, ndio nimesema hajatangaza. Nimekubali, ndio hiyo najaribu kujibu.
Lakini ndugu yangu
Hajatangaza, lakini sio lazima uwe mjinga ndio utajua asimame.
Na kwanza muulize rafiki yangu, tangu lini Raila akafanya siasa na akasema mtu mwingine tosha, hii ikuwe ya kwanza?
Pili. Wacha ninyamaze, sijamaliza point yangu, sijadeliver point yangu.
Kidogo tu amalize.
202 wakati Kibaki alikuwa president, sio? Raila alikuwa KANU, si ndio? Akaona hapa KANU anachezewa karata na Moi. Moi akasema anataka Uhuru akuwe rais. Raila akavuruga KANU, akatoka na
Akatoka vile amezoea.
PNU.
sio PNU, alikuja na ile ilikuwa inaitwa LDP. Wakazunguka na wakina viongozi wengine. Ilifika wakati akasoma namba, akaona hapa mimi siwezi. Kalonzo hawezi. Huyu mwingine alikuwa anaitwa nani? Huyu alikufa huyu sio Malwa,
Malwa kijana.
Matiba, Ken Matiba.
not Matiba, no, former vice president Masai wa nini, Saitoti, akaona hawezi.
Oh, Saito.
Wamalwa kijana Charity Ngilu walikuwa na Kibaki. Kibaki pia alikuwa amezunguka Kenya mzima. Yeye walikuwa na NAK. Raila akaona mbona Raila hakusema Kalonzo na walikuwa naye, mbona hakusema Saitoti? Aliona huyu ndo ameng'ang'ana, huyu Kibaki amezunguka Kenya nzima, akasema Kibaki to.
So kwa kauli yako tu.
Sasa leo sorry, nikimalizia hivi, Mudavadi hajazunguka popote. Mudavadi anakunywa chai na press conference watu wawili. Unasemaje ametosha?
Anaenda Nyeri yeye kwa gari peke yake, anaenda Meru na Kiraitu.
Mpenzi, tukirudi tutakuwa tunarudi kwa mada yetu ya tatu ambayo tunataka kuzungumzia Mheshimiwa Murkomen, ambapo amesema ya kwamba yeye kunyamaza kwake watu wasichukulie eti ni vivi tu.
Haiwezekani. Kenya ni kutafuta kura.
Anasema amekaa na party leader wake akajaribu kumwambia, kumweleza hivi na hivi vile, anasema yeye hataki kusink. Tutakuwa na kuelezea mengi zaidi tukirudi kwenye studio. Naona kumepamba sana moto na najua huyu jamaa wa UDA atakuwa amekuandalia makubwa sana kuwa anatuambia ni gani. Usibanduke, tegea ndani ya show. Tunaenda break kidogo.